Bwana Yesu asifiwe watazamaji. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika channel yangu, channel inayoitwa Uvumbuzi TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kushare na kulike, ili kusudi tuweze kufanya marekebisho hapa ambapo kuna changamoto, lakini pia toa komenti zako ili niweze kupata ujumbe wako, tuweze kushare mambo mbalimbali ambayo utakuwa umehitaji, tuweze kushare kwa pamoja. Huenda unaweza kujifikia nani ambaye anazungumza katika wasaa huu. Katika siku ya leo ninaye mzungumzaji kwa majina naitwa Mwinjilisti Malugu. Nawakaribisha katika chaneli yangu hii ili kusudi tuweze kujifunza mambo gani ambayo yameelezewa katika ndani ya Biblia, yameelezewa ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ndiyo Biblia takatifu ambayo ni hii hapa. Humu ndipo kuna ukweli, na ndio maana sehemu fulani katika kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119 na ule mstari wa 105. Neno la Mungu linakuja kutuambia kitu hapa. Zaburi 119 tunakuta hapa maandiko matakatifu yanazidi kutuelekeza kwamba nini juu neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Au hiki Biblia kimetaja kuwa ni nini katika maisha ya mwanadamu? Imetaja kuwa ni nini katika maisha ya sasa? Katika hapa nitasoma ili kila mmoja aweze kusikia kitu ambacho kinazungumziwa katika muktadha wa Biblia. Anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kumbe neno hili ambalo ndio Biblia takatifu, hii ndiyo ambayo inatuongoza, inatuelekeza tuenende katika hali gani, tufanye kitu gani ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kumbe pale ambapo nitakuwa nimejikwaa kidogo, Biblia takatifu nikirejea inaonekana kuwa ni kioo ambayo inanielekeza ya kwamba sehemu fulani nimejikwaa, sehemu fulani inatakiwa nirekebishe ili kusudi niende katika njia ambayo impasayo Mwenyezi Mungu na inipasayo kuitenda. Basi siku ya leo tutaenda kuzungumzia kitu ambacho nimekuja na mada ambayo Mungu ameruhusu ya kwamba tujifunze, inazungumzia majira na sheria. Mada inayosema majira na sheria. Majira na sheria, unaweza kujiuliza ni majira namna gani? Basi mtu wa Mungu nikualike tuweze kujifunza, na kabla tuendelea basi ni wasii tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu mkuu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Nakushukuru kwa sababu ya neema ambayo tupatia katika siku ya leo. Wacha mbele zako tukuombe utusamehe pale ambapo tumekukosea Mwenyezi Mungu, lakini tuzidi kutufundisha tunapoenda kufunua maandiko yako matakatifu na kuvumbua kila ambacho kimejificha juu ya majira na sheria. Roho mwema akatufundishe, ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Unaweza ukapata maana nyingi sana juu ya masheria ya majira pamoja na sheria. Nikianzia na muktadha wa sheria, sheria inaonekana kuwa ni kanuni au ni kwa lugha ya Kiingereza imeelezea kuwa ni principles ambazo zinaongoza kitu fulani. Mfano, unaweza kuwa na taasisi fulani au nchi yetu ya Tanzania kuna sheria ambayo kuna kitabu kinaitwa katiba. Katiba ina sheria za nchi. Hizo sheria ndio ambazo zinaongoza. Basi na sisi tunaenda kuangalia ni sheria zipi au ni maelekezo yapi ambayo Mungu ametupatia wanadamu tuweze kuyafanya. Kitu kikiwa ni sheria, maana yake ni maelezo au ni kitu ambacho inatakiwa ukifanye. Hakina mazungumzo wala mjadala, maana yake inatakiwa ukitende pasipo kujaji au kuhoji, ndio sheria. Lakini ukija majira, anazungumzia au nyakati. Majira ni nyakati au nyakati ni sana majira. Ni maneno ambayo yanafuatana. Majira haya yanategemeana, pengine inaweza kuwa majira juu ya miezi, miaka, muda au masaa. Ndiyo hayo majira. Lakini fungu letu elekezi litatoka katika kitabu kinachosema kitabu cha Danieli 7 na ule mstari wa 25. Danieli 7 na ule mstari wa 25.
Nitaenda kukisoma kitabu kitakatifu hiki cha Danieli 7 na ule mstari wa 25. Maandiko matakatifu yanasemaje juu ya fungu letu elekezi ambalo linatuelekeza ya kwamba ni kitu gani au ni nini ambacho kinaeleza juu ya majira na sheria. Nipenda nilisome ile kila moja aweze kulisikia. Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 25. Neno la Mungu linakuja kusema ya kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Naomba mtu wa Mungu usikize kwa makini maneno haya. Katika kitabu cha Danieli 25, Danieli 7 na mstari wa 25 nasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ili fungu, hiki kitabu ni kitabu kizuri sana ambacho kinaelezea unabii wa Danieli. Haya ni maneno ambayo yalitabiriwa na mtumishi wa Mungu au nabii Danieli. Mungu alinena na Danieli ya kwamba upo wakati ambapo huyu atanena kinyume cha aliye juu. Nani huyu aliye juu? Na ni nani ambaye atanena kinyume na aliye juu? Huyu ambaye atanena kinyume na aliye juu ni yupo mmoja tu ambaye tunamzungumzia, na alikuwako toka mwanzo, kipindi cha Adam na Eva. Huyu ndiye alikuja kunena kinyume na matakwa ya Mungu. Jambo la kwanza ambalo alinena kinyume na matakwa ya Mungu ilikuwa ni hili hapa. Katika kitabu cha Mwanzo tunakuja kumpata huyu ni nani ambaye alinena, anakuja kunena kinyume na aliye juu. Huyu hapa na anazungumza kitu gani? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Neno la Mungu linasema hivi: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya.
Kabisa.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Nimeandika.
Tunamwona mwovu Ibilisi au huyu nyoka anaanza kuzungumzia kwamba kumbe huyu ambaye atanena kinyume na aliye juu ni nyoka.
Wanasema nimeandika. Wanasema wakati mnakuja kusubmit kazi za
Nadhani tunaanza kuelewa vizuri, ni nyoka.
za huku juu huku
Anamwambia hivi ati, kitu kikianza na ati maana yake kuna uongo ndani yake.
unasikia?
Unaona, ati waliambiwa wasile matunda, waliambiwa wale matunda ya bustani wa Edeni, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya huo ndio wasile.
Unasikia? Wakati mnakuja kusubmit kazi zenu za kusoma huku juu, za kujiuliza,
Lakini anasema ati mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
unasikia? Wanasema kazi ambayo ambayo itakuja kuhitaji huku jiulizie, bado sijajibu. Unasikia?
Nyoka akamwambia, sikiza nyoka alivyo mdanganyifu, akasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Unasikia? Mpigie basi, mpigie simu akupe maelekezo mazuri ya kwenda.
Mungu alisema mkila hakika mtakufa, lakini nyoka anasema hamtakufa hakika. Kumbe cha kwanza amenena kinyume na Mungu. Kumbe aliye juu ni Mungu, ni Bwana Mungu ambaye alinena toka mwanzo ya kwamba mwanadamu akila matunda ya mti wa bustani wa Edeni ambao ulio katikati wa ujuzi wa mema na mabaya watakufa. Lakini mwovu Ibilisi anasema kwamba hakika hamtakufa. Tunamwona anaanza kunena kinyume na aliye juu. Vipi kuhusu katika nyakati na majira? Ndugu yangu, unajua katika ulimwengu wa sasa shetani ameuteka sana. Lakini kitabu cha Ufunuo 12 kimekuja kielezea huyu anayezungumziwa ya kwamba atanena kinyume na aliye juu. Amezungumza akatena akaweka wazi wazi kabisa ni nani. Ameweka wazi wazi kabisa. Ngoja tumsome huyu ni nani? Biblia imekuja ikamtaja kabisa ya kwamba ni nani huyu ambaye anazungumziwa. Kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari kuanzia wa 9. Kwanza tuanze kusoma ule mstari wa kwanza, no wa 7, ambao tunakuta kuna mambo hapo yanaanza kuzungumziwa juu ya huyu mwovu Ibilisi au huyu nyoka. Huyu nyoka ni nani? Nyoka limezungumziwa ni neno la kiunabii ambalo unaweza kufikiri labda ni nyoka huyu ambaye anazungumziwa, kumbe sio yeye. Kumbe huyu nyoka ni jina ambalo limewekwa katika muktadha wa lugha ya picha ili kusudi kuweza kuhakikisha kitu fulani. Nyoka alikuwa ni mwerevu sana. Kitabu cha Ufunuo nitasoma kama ilivyoandikwa. Ufunuo, neno la Mungu linasema hivi: palikuwa Ufunuo 12 na ule mstari wa kuanzia wa 7, anasema, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza afu zeni tutakuja kwenye lugha ya Kiswahili kutafasiri ili kusudi hata wale ambao wapo nje ya nchi wanaofuatia katika channel yangu hii uweze kuelewa ni kipi ambacho kinazungumziwa. The Revelation 12, chapter 12 and the verse 7, the Bible says, "And the war broke out in the heaven, Michael and his angels battle with the dragon, and the dragon and his angels battle, but they did not prevail. Nor was the place found for them any longer in the heaven. So down the great dragon was hurled, the original serpent, the one called the devil and the Satan, who is misleading the entire inhabitant in the earth. He was hurled down to the earth, and his angels were hurled down with him." Kwa tunaona kwamba katika lugha ya Kiswahili unaweza kutafanya kwamba palikuwa na vita katika kile na kitabu cha Ufunuo 12 anasema kwamba palikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake, wakapigana na ule joka, naye nyoka akapigana naye Mikaeli pamoja na malaika zake, na haikuonekana nafasi mbinguni, naye nyoka akatupwa, yule nyoka wa zamani ambao udanganyo aitwaye Ibilisi tena Shetani. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu nyoka anakuja kutaja kuwa ni Shetani au ni Ibilisi. Kwa tunakuja kwa anaanza kubadili majina na kuanza kunena kinyume na aliye juu. Leo hii vipi kuhusu majira? Majira gani ambayo yanaongelewa? Katika kitabu cha Mwanzo, let me read the first the book of Daniel, the book of Daniel, chapter 7 and the verse 25. The book of Daniel says that he will speak well against the Most High, and he will continue harass the whole ones of the supreme ones. He will intend to change times and law, and they will be given into his hand for a time and times and half in a time. Kwa hiyo tunaona kwamba hata wale ambao wapate faida na wale ambao wapo nje ya nchi, tunazungumzia watu ambao bara la Ulaya, waweza kufuatia channel yangu hii waweze kuelewa kile ambacho kinazungumza katika Biblia. Na ndio maana natumia lugha Biblia ya Kiswahili na Biblia ya Kiingereza ili kusudi tuweze kuelewa kile ambacho kinazungumziwa mtu wa Mungu. Lakini kwa Kiswahili naweza kuendelea kwa sababu wengi watakuwa wanafuatia lugha ya Kiswahili. Lakini atanena kinyume na aliye juu, atabadili majira na sheria. Mungu katika kitabu cha Mwanzo alifanya uumbaji ndani ya siku 6. Na katika uumbaji wa siku ya kwanza Bwana Mungu akaziumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa, hapakuwa na kitu chochote kile katika nchi. Tunao kwamba na ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
Hiyo ilikuwa ni hesabu ya Mungu juu ya majira. Mungu anaanza kuhesabu siku kuanzia jioni. Jua linapozama na jua linapokuwa limezama, siku inaisha. Mungu anahesabu kuwa ni siku moja. Lakini leo hii huyu mwovu Ibilisi amekuja kunena kinyume na maagizo ya Mungu. Anasema kwamba siku inaanza saa 6 usiku. Tena saa 6 kamili majira yanabadili. Mtu wa Mungu, ni kuomba unaweza kunifuatilia katika chaneli yangu hii. Hapo hapo ulipokaa na hapo hapo uliposimama, na chukua pengine chukua au kwa lugha ya haraka haraka, uje siku moja ukae usiku saa 6 ifike saa 6, saa 5 dakika 59, tena uende hadi saa 6 kamili. Utaona kama ilikuwa ni Jumatatu imeenda Jumanne. Ikifika saa 6 kamili usiku inaenda Jumanne. Hayo ni majira ambayo yamebadilishwa na Ibilisi, ya kwamba ikifika saa 6 kamili usiku na majira yanabadilika. Hiyo sio matakwa ya Mungu. Mungu ananena ya kwamba majira yanaanza jioni, inakuja jioni siku ya kwanza. Mungu anasema kuwa ni siku ya kwanza. Lakini huyu mwovu Ibilisi amekuja kunena tena kinyume ya kwamba pengine hapo ulipokaa, chukua saa yako. Hiyo saa yako pengine hii hapa simu yangu inaonyesha kuwa ni 10, ni 10 alafu 06, kwa maana ya kwamba ni saa 4 na dakika, ni saa 4 na dakika 6 AM, kwa maana ya asubuhi. Sasa hivi kwa akili, na hii hapa tunaambia kwamba ikiwa ni 10 ni saa 4, ikiwa ni 1 ni saa 7, ikiwa ni 6 ni saa 12, ikiwa ni 12 basi ni saa 6. Je, hivi kwa akili ya kawaida, je, hivi 12 ni 6? Haleluya, mtu wa Mungu. Je, hivi saa 12, je ni saa 6 kweli? Hilo ni jambo la kujiuliza, ambao ulimwengu umekuja umetekwa na hii nguvu ya mwovu inazidi kutawala na inazidi kuenea kwamba eti palipo na 10 tunasema ni saa 4, palipo na 6 tunasema ni saa 12. Hao ni majira ambayo yamebadilishwa. Nadhani kidogo tumeanza kupata kidogo. Hao ni majira ambayo ndiko wanadamu tufumbuke, na ndio maana channel yangu kama umefuatia channel yangu inaandikwa Uvumbuzi TV. Tunavumbua kila ambacho kimejificha kwa watu wa Mungu ambacho hawakielewi ya kwamba ni kipi ambacho kinazungumziwa. Biblia inasema ya kwamba ikawa jioni siku moja. Lakini shetani anasema ya kwamba ikiwa saa 6 hadi saa 6 siku moja. Je, ni kweli? Biblia inasema hivyo. Na fungu la kwanza tunasema kwamba katika Zaburi 119 anasema neno lako ni taa miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Je, kweli kama neno la Mungu linasema ya kwamba ni mwanga, kumbe inatumulikia kwamba tuende katika hali gani? Biblia inasema kwamba ikawa jioni, si hadi jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Lakini mwovu Ibilisi anakuambia hivi, ikawa saa 6 usiku inabadili majira. Je, ni kweli? Ndio Biblia inayoelekeza. Lakini katika sheria, mtu wa Mungu, zipo sheria ambazo we call it the principle of God. And the God provide it is principles to be followed by all human being and the earth. So I try to mix the language in order to be understandable for those who or the whole words to understand, for those who do not understand about the Swahili language to be understand. So there is a principles of God in the book of Exodus chapter 20, starting the verse 1, the book of Exodus 20, starting in verse 1. There is a principles of all commandments of 10 commandments of God which given or provided by the God by its prophet Moses. Na maanisha kwamba kuna zile sheria za Mungu ambazo zimeletwa na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Musa. Katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza anasema kwamba the God spoken all these words. I am a Jehovah your God, who brought you out of the land of the Egypt, all of the house of the slavery. You must not have any other god beside me. Anasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini akasema you must not make for yourself carved image. Lakini hiyo ni amri ya kwanza. Anasema kwamba kuna amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza anasema kwamba you must not have any other gods beside me. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Hiyo ilikuwa ni amri ya kwanza ya Mungu. Lakini amri ya pili anasema hivi, you must not make for yourself a carved image or the form like anything that is in the heaven about or on the earth behind about behind the earth. Anasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano kitu chochote kiliyeko juu wala kilipo chini. Yaani anasema kwamba pengine kama mbinguni unajua kwamba kuna Mungu, kuna malaika, kuna Yesu Kristo, lakini kuna watu ambao walishinda mauti, kuna kama Musa, kuna Elia na watumishi wengine hao wapo kule mbinguni. Hao anasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Leo hii tunaona watu wengi sana katika makanisa mbalimbali wapo watu wanatengeneza tena sanamu, pengine Bikira Maria, pengine mfano wa Yesu Kristo, pengine Mtakatifu Petro. Unakuta katika kanisa limeweka, akiingia kanisani pale anafika kabla hajaenda kuabudu, lazima kwanza avisujudu. Lakini Mungu anasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga ila Mungu wa mbinguni aliyeko juu mbinguni. Lakini amri ya tano anasema kwamba you must not take up the name of Jesus. Anasema usilitaje jina bure, usitaje jina bure la Mungu wako. Lakini amri ya nne anasema kwamba remember the Sabbath day and keep it sacred. Anasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Hiyo ni amri ya nne. Anasema kwamba anaendelea kusema kwamba you are to labor and to do all your work for 6 days. Anasema utafanya kazi siku 6, but the seventh day is a Sabbath to the Jehovah. Anasema lakini siku ya Sabato ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. You must not do any work. Anasema usifanye kazi yote ile. Neither you, anasema pengine ni wewe au mtoto wako au mtumwa wako aliyeko ndani ya malango yako, pengine mnyama wako aliyeko ndani ya malango yako. Anasema siku hiyo ni siku ya kupumzika. Anasema kwamba for in 6 days Jehovah made the heaven. Anasema kwa siku 6 Mungu alifanya kazi, lakini siku ya saba akapumzika, ambayo tena akaitenga rasmi. Kuna mambo ambayo anasema siku aliitakasa na akaibarikia. Kuna ni maneno mawili, aliibarikia na akaitakasa, kwa maana alitenga rasmi. Wanadamu wote watamwabudu. Wengi wanasema kwamba hii siku eti kwamba Mungu wanadamu waenda kuabudu siku. Hapana, mtu wa Mungu, siku hii ya kwamba tunaenda kupumzika, kuadhimisha uumbaji wa Mungu, tukikiri ya kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu, lakini pia tukisema ya kwamba hata mimi niliumbwa mwanadamu, hata mimi mwanadamu niliumbwa na Mwenyezi Mungu. Tafsiri yake kwamba kumbe pale ambapo tunashindwa kupumzika siku ya saba, tunaenda kufanya kazi, hatupumziki, tunakiri ya kwamba sisi hatukuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa nini tufikie kwa mtu wa Mungu? Jambo la msingi ni kuweza kuepuka haya mambo. Biblia ikisema hivi, basi tuweze kufuata. Lakini jambo la msingi, amri ya tano inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu anasema honor your father and your mother. Waheshimu baba yako na mama yako. Lakini amri ya sita inasema you must not commit adultery, you must not steal, you must not certify. Hizi ni amri kwamba anasema usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10 anasema usitamani mke wa jirani yako wala nyumba ya jirani yako. Hizi ni amri 10, lakini leo hiyo ukitembelea katika vitabu mbalimbali, mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu au shetani amevibadilisha sana. Hii amri ya 10 imetengwa mara mbili. Inasema kwamba usimtamani mke wa jirani yako, koma. Kama una Biblia yako hapo, fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 17.
Hiyo amri iko mara mbili. Usitamani mke wa jirani yako, lakini usitamani nyumba ya jirani yako. Ipo mara mbili. Sasa kwa namna ya kipekee au kwa namna ya kusikitisha imetengwa mara mbili. Akasema kwamba amri ya 9 ikawa ni ikawa ni kwamba usitamani mke wa jirani yako, lakini amri ya 10 ikawa ni kwamba usitamani nyumba ya jirani yako. Amri moja kama mara mbili. Lakini huko kwenye hii amri ya 4 ambayo inasema kwamba remember the Sabbath day, kwamba ikumbuke siku ya saba, ikabadilishwa ikasema kwamba shika kitakatifu siku ya saba. Haya watu wa Mungu, utakuta neno Sabato anasema kwamba shika kitakatifu siku ya saba, ambao sio Biblia inavyosema. Lakini ukija katika kile kitabu cha Kutoka hiyo hiyo 20 na ule mstari wa 4 anasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kuviabudu wala kuvisujudia. Lakini hii amri hutaikuta, imeondolewa kabisa. Kwa namna ya kushangaza utakuta amri ya kwanza inasema kwamba unasema kwamba usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Lakini amri ya pili utakuta inasema kwamba usilitaje jina la Mungu wako bure, ambayo hiyo ni amri ya tatu. Amri ya pili imeondolewa, wala utaiona kabisa. Kwa nini wameiondoa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo bado wamevishikilia. Kuna sanamu, ukiingia makanisa kuna sanamu wanaviabudu, kuna wengine tena wanavishuhudia, tena wengine wanatiki hadi kuvivaa mashingoni. Lakini ukienda katika hata majumbani utakuta kuna sanamu, pengine sanamu ya Bikira Maria, sanamu ya Yesu Kristo. Kwa nini tufanye watu wa Mungu? Hebu tufumbuke vichwa vyetu, tuzidi kufumuka roho yetu na nafsi zetu, tutambue kwamba hayo mambo tusiweze kuyafata. Na unaosikiliza, pengine ulikuwa na miungu mbalimbali, pengine ulikuwa na hapa kahirizi kako ni kusia mtu wa Mungu. Ni hatari kubwa sana katika maisha yako ya ulimwengu. Ni hatari sana kubwa, ni hatari kubwa mno katika maisha yako na safari yako kwenda mbinguni. Kama unayo ilizi yako, naomba itoe kabisa. Pengine kuna mwingine alikuwa anaabudu mti. Hapana. Mungu anahitaji tumwabudu Mungu wa mbinguni. Na wala sio mti, na wala sio bahari, na wala sio huyo mnyama wako umemwekea kengele shingoni na kumwabudu. Lakini sio yule mganga kienyeji ambaye anaenda kupigia ramli kila siku. Mtu wa Mungu anakusihi, fuata kila ambacho Biblia inahitaji. Kuna mwingine anasema kwamba hapana, mimi nitashika amri zote, lakini hii ya Sabato hapana. Lakini kitabu cha Yakobo 2 na mstari wa 10, neno la Mungu linakuja kutuasa ya kwamba kama na Biblia yako nikusii tusome, na tusome tu kwa pamoja. Ile Yakobo, the book of Jacobo, kitabu cha Yakobo kinatueleza vizuri kabisa. Mwingine anasema kwamba hapana, mimi siwezi, mimi nitashika amri 10, lakini hii ya Sabato hapana, siishiki kabisa. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, kitabu cha Yakobo ambao in English we say it is the book of James chapter 2 the verse 10, as the Bible says, for if anyone obeys all the laws but makes a false step in one point, he was become an offender against all of it. Anasema kwa yeyote yule ambaye atashika amri zote lakini akajikwaa katika amri moja, amekuwa mvunja sheria. Kwa hesabu ya kidunia tunasema 10 kutoa moja tunasema ni 9, lakini Mungu anasema kwamba 10 kutoa moja inakuwa ni sawasawa na 0. Si umenipata kidogo hapo? Yaani hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Labda nikwambie kwa kwamba moja jumlisha moja, moja jumlisha moja, yaani naona sijaeleweka. Yaani moja jumlisha moja kwa kila binadamu tunasema ni 2, lakini kibibilia moja jumlisha moja sasa na 1. Si umenielewa hapo vizuri? Naye mwanamume atamfuata mwanamke, ataambatana na mwanamume, naye watakuwa mwili mmoja. Labda umeelewa kidogo hapo. Kwa maana wataungana, watakuwa kitu kimoja. Kumbe moja kujumlisha moja, Biblia tunasema ni moja.
Lakini 10 kutoa 1 kwa hesabu ya Mungu ni sawa na sifuri. Kwa sababu gani? Kwa maana anasema kwamba for the one who said you must not commit out, anasema kwamba yule ambaye alisema usiue na ndiye huyo aliyesema usiibe. Sema nipata kidogo. Yule ambaye alisema usiue na ndiye alisema kwamba usiibe. Kumbe Mungu alisema usiibe, wewe unaiba. Alisema kwamba usijifanye sanamu ya kuchonga, wewe unachonga sanamu. Unasema hapana, hii sanamu mimi hapa sanamu. Hapana. Nitaenda kushika sanamu. Mungu anasema ya kwamba umekuwa mvunja sheria, hata kama uwe na moyo wa kusaidia wagonjwa, lakini ukijikwaa katika sheria moja, mtu wa Mungu, umekuwa mvunja sheria. Jambo la msingi ni jambo la kusii, shika sheria zote. Mtu mmoja aliuliza kwamba Mungu, Yesu, mwalimu, nifanye nini niweze ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, je, umezishika amri? Yule mtu akasema ya kwamba nimezishika. Lakini akamwambia, nenda kauze mali zote ulizonazo wagawie maskini. Hakuweza. Kwa sababu amri za Mungu zimejenga katika amri kuu ambayo ni upendo. Wewe ukisema kwamba nampenda jirani yangu wakati hutaki kumsaidia. Wewe ukisema kwamba Mungu nampenda wakati ushiki sheria zake. Na katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 na ule mstari wa 10:15 anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Wewe unasema kwamba unampenda Mungu ni muongo. Unampenda Mungu wakati ushiki sheria zake, wewe ni muongo. Unampenda Mungu wakati wewe ni mzinzi, wewe ni muongo. Unampenda Mungu wakati unavunja sheria ya Mungu ambayo ni Sabato takatifu, wewe ni muongo. Na humpende Mungu wa mbinguni. Jambo la leo la kuweza kuenda na la kuondokana la kwamba tutambue ya kwamba hizi sheria za Mungu hazibadiliki. Tena alisema haitaondoka hata nukta hadi yote yatimie. Mtu wa Mungu ni kusihi, jambo la msingi ni kuendelea kufuatilia na kuendelea kusoma neno la Mungu. Tunashindwa kutambua ni kipi ambacho, labda nikupe ushuhuda mfupi sana. Siku moja nilikuwa nikitembea nikifanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, nikakutana na mtu mmoja, nikajifunza naye juu ya hizi sheria za Mungu. Akagundua kwamba kumbe kuna sehemu amejikwaa. Lakini alichoniambia ya kwamba hivi sasa mimi alikuwa ni mwenyekiti wa kigango fulani, naomba wa kanisa fulani, naomba kanisa nilihifadhi. Alikuwa ni mwenyekiti wa kigango fulani. Huyu mwenyekiti alisema kwamba ni kweli kabisa Biblia inasema hivi, lakini sasa nimegundua ukweli ni huu. Lakini huyu mtu wa Mungu akasema kwamba mimi hapa siwezi nikaacha, kwa sababu nikiacha tu nitashtakiwa. Wapo viongozi wakubwa ambao wapo juu yangu watanishtaki. Kwa mimi siwezi ndugu yangu, lakini endelea tu kuniombea. Mtu wa Mungu, nikwambie uamuzi wa kwenda mbinguni wa mtu mmoja mmoja. Katika ile siku ya hukumu utasema na ule kiongozi mkubwa, utasema na baba yako wala mama yako kwa shika mapokeo. Jambo la msingi, endelea kufuatilia Biblia Takatifu inasema nini. Hiyo hapo ndio utakuwa ni usalama wako, kwa maana neno la Mungu halijajificha. Hebu tujaribu kufuatana na Mungu, hapo ndipo na tuzidi kujifunza zaidi. Basi ni kuendelea kukabisha katika miisho hii ya neno la Mungu na neno hili la leo ya kwamba majira na sheria yamebadilishwa kabisa. Lakini usikubali kwenda na ulimwengu. Usikubali na wewe kukilia kwamba sheria zimebadilishwa. Endelea kushikilia ile iliyo kweli katika kitabu cha Mungu ambao ni Biblia Takatifu. Hapo ndipo utakuwa ni usalama wako, na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu wa mbinguni. Lengo letu ni moja na shughuli letu ni moja, ni kufika katika mbinguni. Basi siku ni wakati katika siku nyingine, lakini endelea kufuatilia. Unapokuwa umepata ujumbe huu, share na kwa mtu mwingine ili kusudi aweze kujifunza. Ukitaka kushare, enda hapo chini ya video hiyo. Utakuta kuna neno imeandikwa comment, inaandikwa imeandikwa share, imeandikwa like, lakini imeandikwa subscribe, imeandikwa kushare. Utabonyeza kwenye kusubscribe, uta like, lakini uta comment, lakini uta kwenye kushare, utashare mtu mwingine kwenye group mbalimbali ili watu waweze kujifunza ni kitu ambacho Mungu amekuzungumzia juu ya majira na sheria au nyakati. Basi Mtu wa Mungu ubarikiwe sana kwa kusikiliza na chaneli yangu hii, na Mungu akubariki. Karibu katika kipindi kinachofuata, na ubarikiwe sana kwa Yesu Kristo. Amina.